Sasa kwa nini usinielewe? Wakati nakuelekeza kabisa kwamba napambana kama mwanaume kuhakikisha kwamba hili swala linaisha, kuhakikisha kwamba tunaoana. Eh? Sasa kama unielewi na mimi siwezi kukuelewa vile vile.
Dada yupo. Yupo humo ndani.
We vipi, kwema?
Kwema kiasi.
Kuna nini?
Mimi nilienda kuongea na mwenzangu. Na huwezi amini, kaomba tena tumpe muda mwingine.
Anacheka kama zuri.
Muda gani wanaomzungumzia?
Kiukweli nashindwa kumuelewa kwa sababu aliomba miezi mitatu pia tumempa. Na sasa hivi anaomba miezi mingine. Na isitoshe sio kuongea tu, kaongea kwa ukali. Kafoka. Sijamzoea hivyo wala sijategemea mimi kumuona katika hali kama ile.
Mdogo wangu, kwa hali hii mpaka inavyoonekana sasa hivi, nahisi kuna kitu kinaendelea.
Yaani sio unahisi dada. Yaani ukweli ndio upo hivyo kwamba kuna kitu kinaendelea. Mimi nadhani huyu mwanaume ana mwanamke mwingine. Na ndio maana wewe anakufanyia hayo.
Ni kweli dada, nimekuelewa, lakini si rahisi kama unavyodhani.
Mdogo wangu, najua unampenda sana huyo mwanaume, lakini mimi nakuomba usimwamini tena, maana atazidi kuumiza moyo wako siku hadi siku.
Hatimaye dada mkubwa kasalenda.
Naelewa, ila naomba ujitahidi tu kufanya hivyo. Sasa mi natoka hapa, kuna sehemu naenda mara moja. We si upo? Nikija tutaongea vizuri zaidi. Haya jamani, baadaye.
Safari njema. Jerusi mtarajiwa.
Mimi sioni sababu la wewe kujivungavunga. Umekuja kwangu, shida tutatue matatizo ambayo yapo. Wala usiogope, wewe elezea tu, kwa sababu tunajenga, hatubomoi.
Baba, mi nimekuja kuulizia swala la mdogo wangu Shuu, maana tumemweka ndani muda mrefu sasa, hatuelewi kuhusu ndoa ipo ama haipo. Na nikimuuliza kuhusu mwenzie ananiambia tuzidi kumpa muda. Sasa sielewi ni muda gani huo.
Hapo mimi sijaelewa kitu kimoja. Yaani biharusi tayari amewekwa ndani kwa ajili ya maandalizi ya ndoa. Lakini bwana Mkude anasema yeye bado mambo yake hayajakaa sawa, apewe muda. Anauzungumzia muda gani?
Ni muda gani anaozungumzia yeye? Kwa sababu mwenzie ameshakaa ndani mpaka amechoka. Sasa kama familia tumekuwa tunaingia na wasiwasi.
Nimekuwa nikigombana naye sana Mkude juu ya hili swala. Siridhishwi na mienendo ya maisha yake. Lika lilofikia ni lika la kukaa na ndoa, sio kuzurula. Kumchekea yule ni kuharibu maisha yake, kuharibu maisha ya mabinti wengine. Anatakiwa aoe hiyo atulie. Lakini anaponiambia ana mambo, ana mambo gani? Kama unavyoniona mimi mzazi, sina shida maisha yako, na nilishamwambia nishirikishe kama kuna tatizo ili mimi nijue, kwa sababu mimi ndo kumuozesha yeye. Yeye anachotakiwa atoe kauli tu, nataka kuoa, nimepata sehemu ya kuoa, nataka kuoa sehemu fulani, biashara imeisha. Mimi kama mzazi sina umasikini huo wa kukosa kumuozesha yeye. Leo anakuja anasema ana mambo mambo. Ni uhuni tu wa Mkude, hakuna kitu kingine chochote.
Nilijaribu kumuuliza mdogo wangu, akaniambia kuwa mwenzie amesema kuna baadhi ya mila anatakiwa zikamilishe. Sasa sisi hatujui ni mila gani hizo, na ukiangalia muda unazidi kwenda.
Anasema kuna mila.
Ndiyo.
Mkude, kuna mila gani unaizungumzia?
Sisi tuna mila gani? Dadangu, hatuna mila zozote. Sina masharti yoyote ya mwanangu mimi kuoa. Yeye ana tatizo gani? Hiyo mila anaizungumzia mila gani? Nisikilize. Ni uhuni na ujanja ujanja anaotengeneza. Hapo kuna uharibifu anataka kuufanya.
Basi baba, naomba ujaribu kuongea na Mkude ili tujue msimamo wake uko wapi, kama ndoa ipo ama haipo.
Mimi niombe kitu kimoja. Kwanza nashukuru kwa kunipa taarifa. Nitalifanyia kazi hili. Mkude namuweza. Mkude mwanangu mimi. Hawezi kunishinda sehemu nyingine yoyote. Naomba tu kakae na familia ieleze kwamba babake Mkude anasema anaomba radhi kwa haya matatizo ambayo yanajitokeza. Hakuwa anashirikishwa, ila maadamu nimelipata nitalifanyia kazi. Waondoe shaka. Naomba wanisikilize mimi. Mimi ndo mwenye maamuzi. Hili limenifikia mimi, nitalifanyia kazi.
Sawa baba, tutafurahi kama utalifanyia kazi kwa uharaka zaidi.
Sawa.
Haya basi, mimi nikuache.
Haya, asante. Karibu tena.
Haya.
Tukiwaga tunaga kazi ndio tunakuja kukaa kama hapa tunapoa. Leo kuna mpya gani ndugu yangu?
Ah, oya kaka, leo na taarifa nzuri na taarifa njema. Hivi unakijua kile kinyimbo kinasema heri inshallah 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 heri inshallah baraka tele kwa bwana harusi na bi harusi, kwa bwana harusi na bi harusi. Oya, mambo yametradadi, mambo yamekwiva. Mlikuwa mnapiga kelele, oh Mkude oa. Sasa nimefanya maamuzi. Yaani hapa mimi nimekuja kuwapa taarifa, nimekuja kuwapa news ya kwamba naoa. Waswahili wanasema vipi? Sherehe ni watu na watu ni nyie. Kwa hiyo nimekuja kualika kama wanangu katika harusi yangu.
Shuu yuko njiani kuolewa. Yaani ushamjaza kwenye mfumo. Tulioyasubiri hatimaye ameshafikia. Usiniambie Shuu tayari unataka kumuoa kaka.
Sasa na hizi taarifa Shuu. Laiti akikuwa amezisikia hizi taarifa ambazo sisi tunaziongea huku. Sijui ana furaha design gani huko aliko. Maana ili swala kila siku analiongelea, jamani Mkude tunao lini, Mkude tunao lini. Ndugu yangu, fanya hivyo wa Shuu bwana. Usituangushe bwana, maana mimi ubwabwa tena. Maana unajua tena bila ubwabwa shughuli haiendi.
Yaani kila kitu kiko fresh. Mwanangu umetisha sana. Mwanangu mimi hapo 100%. Kama ni Shuu, mwanangu umeua. Umeua.
Kwa hiyo nyie mnamjua Shuu tu.
Sasa kama sio Shuu anayeolewa ni nani sasa?
Eh? Sasa sikia, mimi simuoi Shuu. Namuoa yule mwanamke ambaye mlimuona pale nyumbani.
Rafiki yangu mimi unaletea mambo ya kiuni sana mwanangu. Sasa kama sio Shuu, yani mwanangu unatuletea ile takataka. Yaani sisi siku zote hapa tunajiandaa kwa sababu ya Shuu unatuletea yule mwanamke. Mwanangu umezingua. Yaani sisi hapa tunaanza kufurahi, unaanza kutufurahisha, unatuletea mambo sio.
Kaka, mimi sioi vitu vya kijijini, mimi naoa mtu aliyetoka mjini, mwanamke aliyetoka mjini. Wewe mwanamke alivyokuwa mrembo vile, mimi naweza kumwacha wewe? Ungekuwa wewe ungemwacha yule mwanamke, namuaje Shuu? Mwanamke wa juu safi, yupo tu. Mimi naoa wanawake waliopanda gari, sio wanawake wanaopanda punda. Sisi tunaelewana kaka.
Mpaka hapo mzee shazingua. Sisi tumekaa hapa tunategemea Shuu ndo anayeolewa, uone kuleta sisi vipengele vya tofauti kabisa. Sasa hizo ndo namna gani sababu ile unazoleta? Babu shani huo pashikuna kabisa huo. Da. Unaleta huo utakuwa pashikuna mzee. Hizo lawama zote lazima zituangukie sisi mwanangu. Yaani elewa hicho. Shafeli.
Oya, mimi nimekuja hapa kuambia kama wanangu, kama ndugu zangu, kama watu ambao wanaishi nao kila siku. Nimekuja kuwapa taarifa nzuri, nyie mnaanza kuleta mambo yenu. Sasa sikia, mimi nimewaalika tu. Kama mtakuja, hamtokuja, mimi sitaki kuelewa. Tusilaumiane.
Unajua iko vipi?
Mwanangu hivi unamuelewa huyu jamaa?
Msimuelewi.
Hivi unamuelewa Mkude mwanangu? Sasa sikia, mimi nitakwenda. Sawa? Nitakwenda tu kwa sababu ya mshikaji, ila kiukweli kwa ila amenikosea. Sasa sisi tulitegemea hapa tutakuwa na furaha, shemeji yetu Shuu anakuja kuolewa. Mwisho wa siku anatuletea ile takataka. Hamjui mwanamke ametokea wapi, sijui ameokotana naye wapi, maskini ya Mungu.
Tena naye.
Baba, shikamoo.
Shikamoo baba. Basi mimi ngoja niende ndani.
Karibu baba.
Unaweza kuniambia huyu binti ni nani?
Baba bana, huyu ni rafiki yangu tu ambaye nilikuwa namfanyia matibabu, aling'atwa na nyoka. Kwa hiyo yupo hapa kwa ajili ya matibabu.
Nisikilize kitu kimoja wewe mpuzi. Tena nisikilize. Michezo hii mimi nimecheza sana kwenye ujana wangu mpaka nikakupata wewe. Siwezi kudanganywa na huu upuuzi wakati nauona mimi mwenyewe kwa kuwa nimeufanya huu upuuzi. Nisikilize kitu kimoja wewe. Hakijanileta hiki. Kuna jambo moja tu limenileta hapa. Familia ya kina Shuu imekuja nyumbani. Inachotaka kitu kimoja tu, mustakabali wa mtoto wao juu yako wewe. Umeishia wapi? Kwa huu hasa upuuzi nao uona.
Labda baba nikwambie tu kweli. Huyu mwanamke unamwona ndani ndio mwanamke nayempenda. Ndio mwanamke nahitaji kuishi naye. Ndio upendo wangu ulipo. Yaani kiufupi ndo nataka kumuoa. Sasa wewe kuniletea huyo Shuu, kuniambia habari za Shuu kidogo na kwa sikuelewi. Shuu ni mwanamke gani? Eh? Amekupa nini wewe? Mimi simpendi Shuu. Mwanamke nayempenda ndo huyu mwanamke unamwona ndani. Sasa kuniambia habari za Shuu na kuwa sikuelewi. Na tena baba, yani kuna kitu unanichanganya hapa. Kuna kitu sikuelewi. Kwani wewe katika maamuzi yako mimi niliwahi kukuingilia? Kwani wewe katika kumtongoza mama mimi nilikushauri? Nilikufuatilia? Nilikwambia muoe mama? Eh? Si ulifanya maamuzi yako mwenyewe? Sasa mbona katika maamuzi yangu mimi unataka unifatefate, uniingilie? Sikia bwana. Mimi nakuomba ushauri kama baba yangu. Na kushirikisha kama baba yangu. Unipe baraka, unipe ushauri mzuri. Mimi katika maamuzi yangu sitaki uniingilie. Sitaki kabisa. Kwa sababu hata katika maamuzi yako sijawahi kukuingilia. Umemuoa mama, ulimtongoza mwenyewe, ulimfuata mwenyewe, sikukupangia. Kwa hiyo na mimi usinipangie kabisa, wala usinifuatilie katika mambo yangu. Nimekwambia namuoa huyu binti, basi nitamuoa. Wewe unachotakiwa kukifanya kama baba ni kunishauri na kulipokea, lakini sio kunipangia maamuzi yangu. Na tena wewe mwenyewe ni mwanaume pia. Kama unaweza, kama vipi, muoe wewe. Mimi simtaki. Simpendi. Wewe subiri, utakuja kwenye sherehe kama vipi? Lakini usitaki kuniingilia.
Karibu ndani baba.
Asante. Mimi sio mkaaji. Nimepita tu mara moja hapa kwa ajili ya kutengeneza lile jambo letu ambalo tulilianzisha asubuhi. Nikipata muda nitakuja kuzungumza, lakini nimetoka kwenye lile jambo ambalo tumelianzisha asubuhi. Kiukweli binafsi ni ngumu kupokea masikioni mwako, lakini pia lina ukakasi ndani yake.
Bado sijakuelewa baba, unamaanisha nini?
Ila kama mzazi nimekuja kutoa rai yangu kwenu, kuwaomba kwamba kama inawezekana, hemu mwambie Shuu atafute mwanaume mwingine wa kumwoa na si Mkude.
Kwa nini unasema hivyo baba?
Mkude atamletea matatizo. Mkude atamkosesha raha ya maisha, atakosa furaha kwa sababu ya Mkude. Kama mzazi, kwa busara tu, kwa hayo ambayo nimekutana nayo huko, sioni sababu ya Mkude kumuoa Shuu.
Ni jambo gani umekutana nalo?
Ilikuwa sio vizuri kulizungumza hapa kulingana na mazingira na heshima ambayo na waheshimu, lakini pia sikuona busara kumfikishia Shuu haya kwa sababu yatampa maumivu, yatamkosesha raha, hatakuwa katika amani, huenda tukasababisha matatizo makubwa zaidi. Lakini kifupi, kwa sababu wewe ni dada mtu, lakini pia una hekima, naamini kwa kupitia hili utatumia busara zako namna ya kumfikishia. Nisingependa uende moja kwa moja kumfahamisha kilichotokea huku. Lakini kifupi ni kwamba nimemkuta Mkude akiwa na binti mwingine.